Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, machaji na manyonyo is manzee. How are you doing guys? Yes, mi kwangu mi niko freshi, niko fiti, niko welo welo. Kidogo tu manzi, kamera yangu ni very dull. Huh? But it's okay. Huwezi force kamera mahali ambapo ifiki. Hiyo ndio best of the quality iko nayo. Now I was saying, haja tuachana story na quality. Jana nilitoa maoni yangu nikisema it's better afisa wetu wangeenda na jambo lingine tofauti na ili ambalo anafuatilia, azinawafuatilie Gaidi Liz kuliko kushinda wakifuata Maasai. But nikaona maoni yenyu pia tofauti tofauti. Yes, na maoni pia yenyewe mlikuwa mnachangia. Yes, the main thing here ni nani, Gaidi Liz. Now pia nimekam nikakaa chini nikafikiria nikaona reason why DCI wetu wanaamua kutumia hii njia, nikaona pia iko na advantages na disadvantages. Na nikianza na disadvantages, disadvantages ni kuwa time yetu ya kushika Gaidi Liz bado inafanya nini? Inazidi kusonga. Hiyo ndio disadvantages. But advantages ni ati what if tukuje tupate Gaidi Liz sio ya bigi? What if tukuje tupate Gaidi Liz sio yeye kusema, kukuwa kuna mtu mwingine tu kusema hata Gaidi Liz yeye mwenyewe amepewa kazi. Now biashara itaendelea ama itaendelea? First of all tuanzie hapo. Biashara itaendelea ama itaendelea? Unaona wasiposhika utu tu small fish, utu dogo tudogo tu tuko side side, imagine biashara itaendelea 100%. Hiyo ni kama Gaidi Liz sio bigi. Na si ajabu wadau, si ajabu mkuja mpate Gaidi Liz sio yeye bigi. Unajua kwa sababu gani? Unataka kuniambia hii Kenya yote, mtu mmoja anahangaisha watu wangekosa kushikwa kama ana support kutoka kwingine? Kuna support anapokea kutoka pale fulani. Na hii support ndio inafanya huyu mwanamke anakuwa mcheuri. Na anajua kuna backup moja kubwa sana. Na hii backup hapo ndio tujui ni gani. Hapo ndio tujui backup ni gani. Je, tungekuwa tunajua ingekuwa different case manze. Lakini haijulikani backup ni gani. Na up to now hajulikani nani huyo mwenye anamsupport financially. Juwezi niambie saa hii biashara iko chini, it's obvious biashara iko chini 100%. So hakuna venye inaweza kuja alafu as in tu hivyo, hakuna venye. So wadau, there is a hidden agenda hapo na there is a disadvantages kwa upande. Unajua wadau, nikipita hapa kiasi lazima nijifanye ninaongea maneno mengine tofauti kwa sababu niliwaambia this area is not safe. Ndio maana kidogo hapo mmeona nimechange topic ndio niweze kupita hivi. Now I was saying mission kuproceed ita proceed, but how long will it take? Na mimi wadau niwaambie hizi ni siku za mwisho mwisho. Hizi ni siku za mwisho mwisho. Na mimi naweza wa promise nikiwaambia it won't take long huyu gaidi kushikwa. Isha already kushaanza kutokea dalili. Already kushaanza kutokea dalili. Na hii dalili ikitokea hivi, obvious dalili ya mvua ni mawingu. Sasa hii mawingu ishaonekana. Tunangoja tu mvua inyeshe. Na siku za mwisho mwisho hata Biblia ime, not Biblia, wacha nisiseme Biblia. Hata wacha nikwambie, demon ikitolewa kwa mwili ya mtu akifanyiwa deliverance, wewe inaleta fujo wadau. Demon inaletanga fujo asifu hiyo mwili ni yenyewe ilitengeneza, haitaki kutoka. Unapata msee anafanyiwa deliverance, mwili imekataa itoki hapo. Demon inakataa haitoki kwa hiyo mwili. So ni hivyo hivyo tu ina happen pia na sisi. Huyu madam ni siku zake za mwisho na siku zake zishawadia. Now anataka kutuprove that yeye bado ako strong. Ni hivyo wadau. So hii ni ishara tosha, signs za mwisho mwisho zishafanya nini? Zishaanza kumfikia. Na very soon niko sure madam atakuwa arrested. Hata si ajabu muone amejisalimisha.
Atafika mwisho uone amejisalimisha. Hii si ajabu. Na nimewaambia ni watu wengi sana wamekuwa kwa situation kama hizi, ikifika hapo mwisho wanajisalimisha. So hivyo ndio kuko wadau, na mimi ndio nawaambia, ndiposa nawaambia vitu haziwezi enda mzuri kama huyu madamu hajaarestiwa. Na hii kitu isichukuliwe mchezo. Eh? Isichukuliwe mchezo hata kidogo. Ushaiona things that are more than serious. Sasa ni hizi ambazo tuko nazo hapa hivi ndani. Hey, jua as in wadau, wacha niwaambie. Mi sijui hata niwaambie nini. Huyu madam inafaa hata akipatikana tu kwa njia yote ile. Unaona sasa ile shida inaweza kuja ipatikane hapa. Unajua siku hizi hakunanga story ati na mob, watu waliua, ati mkusanyiko wa watu ulikuja ukaua mtu. Ukispotiwa wadau, ukispotiwa unaweza jua ujue. Na that's why unaona siku hizi watu wamekuwa wajanja, hata wakimuona pale, the best thing wanaweza fanya ni kufanya nini? Kupigia polisi simu. Hebu jaribu hiyo kitu siku hizi uone. Jaribu siku hizi uone, ni kitu mbaya kabisa. Ni kitu mbaya kabisa. But unaona ingekuwa ni hivyo, angekuwa alikamatwa kitambo, ingekuwa inawezekana hivyo, angekuwa alikamatwa. Lakini sasa unajua tena kitu kingine happen, unaweza pata mtu ako kama Narok, anapiga simu anasema amemwona nini Gaidi Liz kwa police station. Before polisi wafike, inakuwa ni yani inakuwa ni muda umetake muda mpaka mtu kama alikuwa anafanya shughuli zake ashafanya, ashaenda. Juu obvious mtu kama Gaidi Liz hawezi kaa pale pamoja, si anajua ako wanted. So anajua venye anajisota, anaenda huku na huku, anajua akijisota akiondokea. Ni hivyo wadau. Anajua huku huku ni kubaya, wacha nisonge huku. Na ndiposa nasema wadau, it's high time tuzidi kuomba kabisa, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu, na nimewaambia already kuna mawingu imeonekana, ni mvua peke yake imebakisha. So nikisema hivyo si ati sijui cha inasema, ninajua kabisa kabisa, na nimerudia nikisema dalili ya mvua ni mawingu. So arrest yake inafika very very soon. Huyu anaarestiwa, hiyo hata hakuna cha kubahatisha, na kama si kuarestiwa ataangushwa, ataangushwa. So guys, ni kuwakumbusha tu, God's time is always the best. Wacha tusirush kwa vitu, maneno iharibike, ama ni aje wadau? Kama kawa hapo chini kwa comment section kuna link, make sure umepress hiyo link. Naomba si ati si wa command, naomba make sure naomba mpress hiyo link, go and subscribe. Thank you so much wadau, wacha tupatane baadaye. Bye.